Bwawa la Ndakaini hii leo ni mfano tu wa bwawa la zamani lililojaa maji na lililowatosheleza wakazi wa Nairobi kwa mahitaji yao yote. Na baada ya misimu mitatu ya ukosefu wa mvua au ya kupungua kiwango cha maji ya mvua yanayofika bwawani humu, hapa kuna athari zake. Francis Mugo ambaye ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya usambazaji maji Nairobi anaashiria kuwa uhaba huu wa maji utaendelea kwa takriban miezi 6 ijayo.
Ile kidogo sana tunataka kila mtu apate ni 20 liters per day. Hiyo uhai utaendelea na utaweza kupika chakula, kupikia watoto chakula, na siku nyingine ukipata mitungi mbili una fua nguo na hiyo ingine kidogo.
Mugo anaongeza kuwa pasipo na mvua ya kutosha katika msimu ujao wa mwezi wa Oktoba, basi wengi watalazimika kujikaza kibobwe zaidi.
Ningetaka kuuliza kila mtu ambaye anakaa Nairobi, tutumie hiyo maji vizuri. Na kusema tutumie vizuri ni kusema hata ukiwa uko na pesa ya kulipa hiyo maji, hapana osha gari na hosepipe. Weka maji kwa ndoo, safisha gari yako na itakuwa safi. Sababu hakuna maji ya kumwaga na hosepipe. Ikiwa ni unataka kusafisha huko kwako nje, hapana chukua hosepipe tena anza kusafisha huko. Ile maji umekamua nguo nayo inaweza kusafisha huko nje na kuwe safi kabisa.
Kampuni ya kusambaza maji inakadiria kuwa kwa sasa bwawa hilo lina takriban lita milioni 26 za maji, huku wahitaji wa Nairobi wakihitaji angalau lita 363,000 kwa kila siku. Huku wakazi wengi wa eneo la Nairobi wakiendelea kupata adhabu kali ya ukosefu wa maji, hapa katika bwawa la Ndakaini bado hamna matumaini yoyote au hata dalili ya kuwa kero hii itafikia kikomo kwa wakati wowote hivi karibuni. Peter Wakaba, KTN, katika bwawa la Ndakaini, Gatanga.